Yetu.
Makademia. Haya, tusonge mbele. Muungano wa wazazi wa kitaifa NPA umewapa mafunzo wanachama wake ili kuweza kupambana na itikadi kali na vilevile tishio la ugaidi. Mafunzo hayo yamelengwa kudhibiti usalama wa watoto maarufu kama Child Safety and Security Against Violence Extremism. Akizungumza katika uzinduzi wa mafunzo hayo, naibu mkurugenzi wa kituo cha kitaifa cha kupambana na ugaidi Joseph Opondo alisema kwamba kuhusisha muungano wa wazazi ni jambo la busara, kwani hao ndio wanaojua matatizo ya watoto. Aidha, mwenyekiti wa NPA Nicholas Maiyo aliunga mkono kauli hiyo.
It's been a journey that you have. What do you do? Where do you go to? Whom do you tell?
We have realized that the terrorists, the violent extremists, and the radicalizers have targeted mainly our youth in the learning institutions. Now, in reaction, in response, as a country that value the role of the youth, because these are the bedrock and the foundation of this country, the Ministry of Education and the National Counterterrorism Center came up together and involved other stakeholders, came up with this document. It has taken us 2 years for the document to come through, to see the come out. And we decided to use this opportunity to unveil the book.
We've learned from the workshop we've had today that as parents, we can detect early enough what our children are taking, and we can rescue them before they actually end up going to places that will never come back again. So we are grateful today that we launched this book, Child Safety and Security Against Violent Extremism, Guide in Basic Education Institutions. It is a book of its kind because it is the first one and we don't have any other, especially in Eastern Central Africa. So as parents, we thank the National Terrorism Council for availing this book to us. So it will be of a great benefit to us.
Na mgogoro unatarajiwa kushuhudiwa katika mahakama ya kimataifa ya haki Jumatatu.